Chama cha CCM mkoa anatupa sapoti kubwa sana.
Ndio. Sawa sawa. Basi mzee Lawrence Manota, nikushukuru sana. Kwenye eneo lako la mwenyekiti wa kamati ya mashindano mkoa Shirifa, hebu tueleze kidogo kwa yale ambayo unashughulika nayo, kinachoendelea mpaka hivi sasa.
Mimi kama mimi kwa yale nashughulika nayo, mpaka ubarikiwe, ubarikiwe sana kwa yale ambayo nashughulika nayo.
Ndio. Na msikilizaji anaona t-shirt hapa Chuksi Tanzania, ndo anashukuru katika maelezo yake. Ndio, tuendelee bwana.
Yale ninayoshughulika nayo kama mwenyekiti wa kamati ya mashindano, tarehe 5 tulikuwa na fainali ya ligi ya mkoa, tukampata bingwa ambaye ni Mabao.
Naam, naam. Aha, Mabao.
Mabao United inatoka wilaya ya Kahama, Shinyanga.
Shinyanga hiyo.
Hawa ndio mabingwa wetu, lakini tuliendesha ligi vizuri sana. Tulikuwa na vituo viwili, kituo cha Shinyanga uwanja ulikuwa Shaikom, lakini kituo cha Kahama uwanja ulikuwa ule uwanja pendwa unaitwa uwanja wa Taifa Kahama.
Sawa sawa.
Huu ni uwanja wa mkurugenzi Anderson Msonga pale. Basi ligi imeenda vizuri, tumempata bingwa na jana huyo bingwa ni bingwa wa FA tena mkoa wetu katika mashindano yetu ya FA. Mechi ya kwanza alicheza Kahama hapo akawafunga timu ya Bilo kutoka Mwanza, lakini mwezi wa 12 tulienda Mwanza kucheza na Copco tukawapiga goli 2.
Ah, mko vizuri.
Jana mwanangu tumepokea kibao mabao tukafanywa mabao, tulipigwa 5-1, ila niwapongeze vijana wamejitahidi sana, ila ino iko hatua ya juu.
Na mlijuta. Ai, ndio.
Sasa kuna vitu vidogo vya uzoefu, vijana walishindwa, yani hawakuheshimu wale
Mlizidiwa. Nje ya uwanja ama ndani ya uwanja?
maana ndani ya uwanja pale dakika 40 ilikuwa bila bila, baadaye wakatufunga, tumeenda half time wanaongoza goli 2. Tulivyorudi dakika ya 70 mambo yakaharibika, tumepigwa goli 3 ndani ya dakika 10.
Mm-mm.
Basi lakini najua wamejifunza, na hiyo ni dawa, kwa sababu wanatakiwa waende kwenye kituo kwenye kanda Manyara.
Aha, ndio.
Sasa najua hilo, sisi kama Shirifa tutawasimamia wale wenye ile timu, wale vijana wapate mazoezi, wapate viongozi ambao watakwenda nao kwenye yale mashindano, naamini tutatoka.
Mm. Ndio. Sawa sawa. Mhm. Sawa sawa. Sasa hebu waambie Wanashinyanga kama ulivyoanza kwa Kilugha kwamba jamani, UFM wamekuja, ni ndugu zetu, tuwapokee, tuwape ushirikiano na sisi tunufaike kupitia redio hii, Wanashinyanga.
Hapo tuja hene imalulu na keme.